So as I finish, namalizia kumalizia, so nasema hivi, we are going from now and henceforth, nitakuwa nang'ang'ana na pia nataka support your support so that I can buy the speaker. Sasa nataka kuingia rural areas. By the way, those who support us and tukabuy stand, thank you for that, for your support. Na wale wana wamejitolea kanunua stand, niko nayo. So the next is camera. So nayo watu wamenisaidia nikatoa zile vitu wamenisaidia zote. So I can say thank you, thank you a lot. Continue following, continue supporting the work of God, and God is going to reward you with a good na mazuri katika maisha yako. So as I finish, I'm finishing by the way. Niwasalimia nyinyi wote, those who subscribe my channel, those who supported me in TikTok, those who supported me in Facebook. Thank you very much. God bless you. Vile nimewaambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatusupport, there are those who supported us a lot. Wale ambao wametupa support. And one thing I want to tell you guys is that Mungu anatupenda sisi wote na anawajali wote. The Bible says that I can do all things with God. When you have God in your heart, God will never disappoint you. God will never hurt you. God will be there every time, will be fighting for you, atakupigania, and he will ensure that you have good life, uko na maisha mazuri. Wakati mmoja in my life, there is that time that nilikuwa na maisha magumu sana. But I used to tell people that kwa hii maisha, as long as you are alive, then God anafaa afanye kitu katika maisha yako. Iwapo tu kama unamwamini na unamjali na pia unampigania, unamsaidia kueneza habari njema ambayo amekuitia. Because the Bible says that he called you and he saved you. Ya kwamba alikuita na akakusaidia so that for his own purpose, kwa sababu zake. And I think some of us, we have experienced hardness in our life because of 1, 2, 3 things. Number 1, fear. Uoga umerudisha watu nyuma. God knows that when he akisema, do not fear, for I am with you. Do not be afraid. I will help you. Nitakusaidia. God knows that unaweza shikwa na uoga when you are starting a new life. Former things has passed. Mambo ya nyuma yamepita. It's all about you tugange ya sasa. Na nawashukuru sana ambao mlini support for sure. And now I'm announcing, by the way, nataka tununue speaker ile moja, rechargeable speaker ile ya kucharge that I will be using in huko rural area. Nilifanya hesabu ya kukomboa vyombo itakuwa very expensive a bit, so mimi nikaona ya kwamba, nikaonelea kwamba funds is good. Patana na hii video and you want to simama na hii ministry ya Mungu, unaweza tusaidia kununua vyombo. Na nikaonelea kwamba sinunui vyombo mingi, nanunua tu vitu mbili tatu, ile rechargeable speaker moja kubwa. And after I've done with my research about that speaker, they will come up a result. I was told that the 60,000, the most powerful speaker ambao inaweza tumika hata kwa nini, kwa crusade na hata maeneo zingine mbalimbali. This is my preacher, Ni maombi yangu tu, if you can support us to buy the speaker, it's only 60,000 Kenyan money. The same case how you supported us, it's my prayer that you're going to support us the same case.